Ah, Dixon.
Biko aye, bro.
Poa sana eh.
Eh, posé man.
Système ya matala naongea jina yako mpaka ina tale. Dixon. Bia kizungu. Hivi atu.
On est venu pour changer les jeux. Changer la lumière.
Fallait alisema c'est un système de c'est une question d'organisation.
Donc, c'est une question d'organisation. Aïe, aïe.
Tupige Masolo podcast épisode.
118.
Tuna avancé kabisa.
118.
Ouais.
118.
Ah là là. Hey. J'ai un ami mwanaimbaka Goma. Alors alifanya remix na Robert King.
Ok. Wow.
Juu chanson ya Bana ya Diego.
Bali remixer la musique.
Ali remixe, bro.
Lisolo ya Dego.
Lisolo ya Dego.
Eh.
Il faut isikie. Ile chanson iko bien. Mu façon que le type c'est un rappeur. Moi alifanya remix na nani. Sasa alifanya remix, bro, anarudilia ile ma histoire ya Goma, anaonyesha que Goma c'est pas Goma, c'est pas seulement une ville, c'est un voyage. Anaanza onyesha sasa vile vilipitaka, anasema Goma c'est pas Zonar. Una Zonar leo ndio shavuma mkote ya maradio na television unafanya nao chaîne iko live.
Zonar.
Anasema Goma c'est pas Zonar, c'était Michapi.
Ok.
Goma c'est pas, donc iko na comparer ça bien leo shavuma na mbele, bro.
Ya leo na ya zamani. Ah, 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 ah.
Oh, anasema mpaka mo baibera, anasema donc quand ulikala Goma ukisikia ile chanson na maparole le type jo anarapaka en français.
Una
Jenny Paria, nilisikia ile chanson nikasema oui, ni chanson ya bien, ndakutumia lien usikie.
Gusa mu eh. Ah bon.
C'est une très bonne chanson et sikuregretter le remix.
Lisolo ya Dego. Désolé, unanisisite ningie tu hata nisikie hata 3 mots 4 mots.
Eh, iko bien mon cher. Lisolo ya Dego kisi inaanza ni très bien, très bien kabisa.
Aïe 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 aïe.
Donc unakutana kama histoire ya vile kama uliivivre, kisha unakia unaisikia tena mosa histoire, unasema c'est comme si c'était hier, bro. Ni sasa ilikuwa jana, mais unaisikia unasema ah.
Ndio vile tunapiga pa mahistoire ila mapase. Bro, inakuwa ndire una voyager dans le temps.
Voilà.
Yeah. Unarudia bro, aya kufikiaka mi kwa sasa nifikiaka souvenir ya odeur na nirudilia. Nasikia c'est odeur tu mwa pa inanirudisha mpa, yanikumbusha ile instant jinsi nilikuwa navala, kama nilikuwa na njoo mimi nageuka hivi, kama nilikuwa na kitu gani mkono, kama nilikuwa na kunya sijue nini, bile vyote vinarudia juste ile odeur.
Ah. Unakumbuka kulisikiliaka. Eh, uko terrible sasa.
Ah, super naturel.
Weye unaweza kuwa tuonesha hata ilipita dans le passé, tunairudilia juu yako, tunaiambiance et vraiment c'est une très bonne chose. Ça nilifuata ile nikasema ouais.
Qu'est-ce qu'il y a bien?
Chaque ville a son histoire et nous avons aussi notre histoire et nous devons protéger notre histoire. Et puis bale ba légende bote alimba mule ba Wanis King.
Balimba mwa hili solo Dego.
Non, alibaimba anaonesha, donc anaonyesha wale wanavuma, anasema Innocent, Innocent c'est pas Innoss'B, c'était Maisha Soul.
Oh.
Hein? Donc anaonesha donc origine ya kila kitu sonako kisi balianzaka comme une famille.
Ndio, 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 ndio. Eh.
Donc histoire ya Goma wote watu walitoka Goma. Donc mnaweza kuwa mko mbali nyinyi mnayoa mlikia ona tu Innoss'B, mlikia fanya shie tuliua ile famille ilikuwa inapiga ma manifestation, ouais, watu bona kwa maison des jeunes banafaa sijui nini, anaonesha kisi ilianza sijui na kulikuwa kana manifestation fulani walikuwa wanafaa organisation ile ndio ilitoka kikaleta ile festival Amani.
Una depuis racine gizi vitu vilipanda hivi. Ok.
Donc anaonyesha c'est pas seulement que du festival, il est les chansons, il faut isikie, c'est très bien. Nilipenda ile inspiration le type. Ça tunaongeana, nilimwandikia ngambia vraiment bro, nilisikia inspiration yako.
Yeah.
Tusoma naye bro, hii maisha sous-estimake mtu. Mie nilikuwa doyen kuchike, alikuwa collègue mais mwingine promotion, mais tuko même niveau.
Oui.
Ni ule type mwenye unaona sio unaanza hauyakuwa star wenye unalombaka espace.
Oui.
Donc je me souviens kwa manifestation zetu za Chike alikuwa anakia lomba espace, anasema no, unasikia wanakia niambia mba organisateur, anasema no, Jenny Pariana alisema mpatie espace na aimbe. Kono mon cher Dieu nilikuwa nasema donc pale alikuwa kanalomba espace juu yake aimbe, tumpatie espace anaimba, melo ashakuwa star. Donc vile vile ndio nakuwaka bro, hauzi ya kesho. J'imagine ça c'est le temps ningekuwa nafai masifa za nasa minyo prêtre minyo nini na muima espace nini shangale hein.
Ikala, ikala.
Sha leo nimuone anaanza kwa illusion, anaanza kwa vile ma wow, sasa kwa sasa sio hypocrite. Sasa tulianza ba na croire mushie sasa anaanza vene
Do, sio kama kwa episode nishaongelea mu nasema c'est il ne faut jamais abandonner ses rêves.
zogelea ku micro unasema
Faut jamais abandonner ses rêves.
Sioka nishongelele mu episode fulani.
Ah ah.
Siaka.
Tukumbushe tusikie. Kama tutakuwa tushasikia tutasema.
Sema ifo unaweza kuwa kuna dream concernant quelque chose, mais mu processus unaanza kutanana na ma circonstances zenye zinaanza kudérouter na ile rêve yako. Faut jamais.
Kabisa.
Atama kuko vitu vya faux nini. En tout cas kama we ushaka croire mwile rêve yako, unaona ke rêve yangu njo yenye itanitoshaka mwa situation yenye kwamo. Ni kitu so unafaka unafurahi. Bon ndio mtu kusema se unabakia kule rêve mpa ataka ikuletee kitu unakufa sana njala. Tafuta kona ile saa yaanza kufanyia ka rémunération, endelea kutafuta uma vitu pembeni pembeni utakulisha nini, mais ile rêve yako ile yenye unaisentira kabisa sasa unaifanya unasentira uko mpo yako. Faut jamais abandonner ça. Juu ile kitu sena kiatu piga tu boom.
Explosé. Naanza sikia raha sasa.
Sinjo hivi vya Lumumba hivi. Lumumba kwa abandonner.
Jamais.
Lumumba alipersévérer. Bakimwangalia yule mbo nani alikuwa anamtumaka tu kumtuma, mais walikuwa na yake atafika kwenye amefika sai. Angalia sai hii. Ndio sasa wanampatia jeep. Ndio anakumpatia depuis mbele.
Na ile kumtuma bro, hawakuwa na mtuma seju bana croire en ses rêves. Ile ndio kitu yenye bamingi abayua. Balikuwa na mtuma parce que rêve yake ilikuwa associée na mtu mwe pays inaheshimia.
Ndio.
Est-ce qu'on a vile? C'est parce que rêve yake ilikuwa associée na Lumumba, l'héros du pays.
Na Lumumba.
Ndio maana tu alikuwa sasa aende anaoneshaka donc kwa kuhonorer Lumumba tumutie pale. Mais si une fois Lumumba hakuwa na ile photo alitia mkono vile, ule tiba anakia anaambia est-ce que mimi muna yake je peux me lever nishimame mumache nitie mkono hivi.
Ndio.
Pana kadha batamwangalia sasa bo. Kisha ile kutia mkono njoo nini?
Etafani.
Bro, imagine.
Mwache manua. Anasumbua. Ndio wangemwambia bro, mimi nasemaka aseme sa Mungu anataka kubariki. Anasitumikisha hata shetani. No.
Si ni yeye ndio prêtre.
Bati pia watu tunajua tu ke aende tu kule basi tu wakiwa tu mabora hapo tu wanapenda tu visibilité, aende tu naye kule. Pa kumbe kule mbele ndio kwenye iko tende simama sasa ku mine d'or.
Vraiment. Tujikaze vraiment tukuwe na respecter ma processus, ma rêve que tunasema na ife kuziachilia juu kule kesho hawezi jua kisi vitu vitakuwa.
Mambishi.
Vraiment merci beaucoup kwa episode yetu ya leo. Acha tukutanane kwa ya prochaine.
Ndio vile,
Muendelee na aimer, kujiabonner na kumukeba trop. Tukutanane tena la prochaine. Haiko vile.
ndio vile mtu wangu. Ciao.
Ciao.